Gamondi aeleza kilichomleta klabuni Yanga sio kingine bali ni kupiga kazi na kuhakikisha kwamba kile alichokisaini kwenye mikataba yake kinaenda kufanyiwa kazi. Tunajua kwa namna ambavyo mwajiri huwa akitoa ajira kwa mtu yoyote, ukiachana hata na kisoka, hata kwa mambo mengine ya kawaida, basi huwa anataka yale ambayo yapo kwenye mkataba na vipengele vyake yafanyiwe kazi. Sasa kocha Gamondi yeye kwa upande wake mikataba yake na Yanga imemchukua ili aweze kuimarisha, kuiboresha, lakini pia kuhakikisha kwamba timu inazidi kupiga hatua kubwa za kimafanikio zaidi. Sasa kwa yote haya ambayo yameweza kuzungumzwa na yanaendelea kujadiliwa, kocha Gamondi mwenyewe ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufunguka na kuwaeleza mashabiki kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu anajua nini ambacho anakifanya na anaelewa makosa yalikuwa wapi na tayari wamesha ya solve na kuyaweza kuyafuta na kuyajadili vizuri ili kuhakikisha kwamba timu ya Young Africans inaendelea kusonga mbele na kuendelea kufanya makubwa zaidi. Sasa kabla sijaendelea kukusomea na kukuelezea yale ambayo Mwalimu Gamondi ameweza kuyaongea siku ya leo, nikukumbushe tu kama bado hujajiunga nasi na kama ndio kwanza unajiunga na chaneli hii, basi ujue hapa ndipo ambapo wewe unaweza ukajipatia habari zote za michezo muhimu. Cha kufanya wewe ili kujiunga nasi, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa wino mwekundu, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani kugusa vialama viwili vya kengele utakavyoviona hapo chini. Ukishafanya hivyo utakuwa mdau wetu wa kwanza ambaye hutopitwa na habari pamoja na burudani zote za michezo kila siku. Sasa kwa upande wake Haji Sunday Manara, mambo yamekuwa ni mengi sana. Pia ameweza kuzungumza na kuligusia hili ambalo kocha Gamondi amelisema. Tunajua Manara na Gamondi ni design kama paka kama na chui hivi, kuna muda hawapatanagi hawa wawili, lakini yote kwa yote hiyo ni kutokana na mambo tu jinsi ambavyo kwenye soka yanavyoenda, sio kama wanachukiana, la hasha, isipokuwa kwenye masuala mazima ya nyadhifa, nafasi, lakini pia na ukuu kwenye timu huwaga sometimes zinaleta migogoro baina ya mashabiki, wachezaji pamoja na wamiliki wenye timu. Nikukumbushe usisahau kulike na kushare.